Kwa majina naitwa Rachel Steven, ni mratibu wa mradi wa UMATA, usafi wa mazingira Tanzania, kutoka shirika la Plan International, lakini pia ni naratibu shughuli za hedhi salama kwenye mradi wetu. Kwenye shughuli za hedhi salama tunashughulika na kutoa elimu kwa jamii, hasa wanawake na watoto wa kike kuhusiana na hedhi salama kwao, na tunaangalia maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza, tunavunja ukimya kuhusu hedhi salama, na ukimya huo tunaovunja kwa watu wote, jamii nzima, watoto, wanawake, wanaume, viongozi, kila mwanajamii kuvunja ukimya ili masuala ya hedhi yaweze kuongeleka na changamoto zinazowakabili watoto wa kike ziweze kutatuliwa. Sehemu ya pili tunaongelea njia sahihi za kujisitiri wakati wa hedhi. Na wakati huu kwenye hilo eneo tunaongelea teknolojia mbalimbali zilizopo ambazo mtoto wa kike au mwanamke anaweza kutumia kujisitiri kwa usalama zaidi. Na sehemu ya tatu tunaongelea namna nzuri ya kuhifadhi na kutupa vifaa vya hedhi ambavyo vimeshatumika. Kwenye mradi wetu tumefanya shughuli hizi kwa ukaribu zaidi na walimu wa shule za msingi ambao walipata mafunzo. Tuliwapa mafunzo walimu wa shule wa wilaya ya Bahi kuhusiana na hedhi salama ambao wao wameenda kutoa kwenye shule zao, na tunaona matunda yanaanza kujitokeza. Kwenye mazingira ya kijijini ambako ndipo tunapofanyia kazi, vifaa vya kujisitiri vimekuwa ni changamoto hakupatikana. Watoto hawapati zile taulo za dukani, iwe zile ambazo unatumia na kutupa au zile za kufua, kutokana na uchumi, mazingira, sababu nyingi nyingi. Kwa hiyo tunachokifanya pia ni kuwafundisha mabinti namna ya kuboresha vile vifaa vya asili ambavyo wamekuwa wakipewa na wazazi wao enzi na enzi, ambavyo ni either vipande vya kanga, vipande vya kitenge au vipande vya nguo ya pamba kuukuu, ambavyo ndo vifaa ambavyo wasichana wanarithishwa na wazazi. Tunawafundisha namna ya kuviboresha ili viweze kuwasitiri kwa muda mrefu. Tunajua sehemu kubwa kwa kawaida watoto wanatumia vipande vya kanga kujisitiri, lakini kile kipande hakiwezi kukaa zaidi ya masaa mawili matatu akiwa darasani. Na hiyo ilikuwa inasababisha utoro kwa wale watoto, kwamba kifaa alichojisitiri nacho hakimpi uhuru wa kukaa na kujiamini darasani. Kwa hiyo mtoto anakaa baada ya nusu saa, lisali moja, lazima atoke akabadilishe au atoroke arudi nyumbani. Na mwisho wa siku sehemu kubwa mabinti wale walikuwa wanaona bora asiende shule. Lakini sasa hivi vifaa tunavyowafundisha vina uwezo akavaa mpaka atakaporudi nyumbani, labda akabadilisha kila baada ya masaa mawili matatu, lakini vinahifadhika na baadaye akarudi nyumbani akafua akawa salama. Tunaona mabadiliko kwa sababu mabinti ambao wamefundishwa hii elimu wenyewe wamekuwa na wamejengewa ule uwezo. Unaona kabisa watoto wamepata kujiamini. Mabinti wanaweza kutengeneza vifaa vyao, yani hapati shida tena. Anajua kwamba naweza kutumia sindano na uzi wa mkono nikaboresha kifaa changu, nikakaa darasani, nikashiriki masomo kama watoto wenzangu. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanajiamini. Anakuambia naweza nikasimama, nikacheza na wenzangu, nikaongea mbele ya watu bila kuwa na hofu ya kujichafua. Na elimu hiyo imekuwa ina manufaa kwa sababu wameweza kuihamishia kwenye jamii zao. Watoto wameenda kuwafundisha dada zao, binamu zao, watu ambao hawako shuleni. Kwa hiyo unakuta ile elimu ya kuboresha vifaa vya asili imesambaa kwenye hayo maeneo. Ni kitu ambacho jamii zile tunaona kabisa mabadiliko. Lakini pia kwa sababu wanatengeneza shuleni, binti anakuwa na uhakika kwamba hata nikipata hedhi nikiwa shuleni, mwalimu atanipa kifaa nitajisitiri. Kwa hiyo hana hofu kwamba akienda shule labda ataaibika, kwamba anajua nikianza kupata hedhi nikiwa shule naenda kumuona mwalimu wa afya, ananipa vifaa wanavyo vya dharura, anajisitiri, anaendelea na masomo. Kwa hiyo inawapa watoto kujiamini, inawapa kuthamini masomo yao, na mwisho wa siku tunaona attendance zao zinapanda. Changamoto za hedhi salama bado zinaendelea, kwamba japokuwa fokasi yetu au lengo letu kubwa ni kuvunja ukimya, lakini tukumbuke kwamba hedhi, swala la hedhi ni swala ambalo liko kimila. Wanawake hata watu wazima kama mimi na zaidi yangu wamekuwa wakifundishwa kwenye hizo mila kwamba ni kitu cha siri, ni kitu ambacho hatakiwi mtu kujua. Kwa hiyo bado unakutana na ule Ubishi wa chini chini kwamba mtu haamini kuongelea hedhi. Kwa hiyo inataka muda ili yule mtu aondoke kwenye ile imani aliyokuwa anaiamini. Kwa hiyo unakutana na mwalimu ambaye unategemea mwalimu awasaidie mabinti, lakini yeye mwenyewe mwalimu amekuzwa kwenye mila na tamaduni inayomwambia hedhi ni siri, hedhi haizungumziwi, hedhi hautakiwi kuongea mbele ya wanaume. Kwa hiyo ni changamoto moja, lakini inatatulika kwa kuendelea kuongea, kuongea, kuwaelewesha watu kwamba hedhi ni mabadiliko ya kibiolojia ya mwanamke. Changamoto ya pili ni upatikanaji wa vifaa hasa maeneo ya vijijini, bado ni shida. Tunashukuru serikali wamepunguza tozo kwenye hivi vifaa vya taulo za kujisitiria, lakini bado haijafika, ule upatikanaji haujawa rahisi hivyo, kwa bado ni changamoto. Tatizo lingine ni kwamba shule nyingi hazina vyumba maalum vya kujihifadhia. Kwa hiyo unaongea na watoto, unawafundisha namna nzuri ya kujisitiri, lakini hawana mahali pasiri pa wao kujisitiri. Wito wangu kwa jamii kwa ujumla, hasa kina mama, tusilione swala la hedhi kama ni aibu kwetu au kwamba ni siri kwetu. Hedhi ndio wanawake wetu. Kupata hedhi ndio kuwa mwanamke. Ni kitu ambacho hatukikwepi, ndivyo tulivyoumbwa. Kwa hiyo hebu tujaribu kuongea, kwa sababu tunavyoficha sisi tuliokuwa wanawake watu wazima kwetu si changamoto, kwa sababu tunajua namna ya kujisaidia. Lakini kwa mabinti ambao ndio wanakuwa, tunapowaficha, mtoto hajui hata kama atapata damu. Siku anapopata hedhi kwa mara ya kwanza anachanganyikiwa, kwa sababu anaona ni kitu kigeni kwake. Kwa hiyo sisi kina mama tupunguze ule ukimya, tuwafundishe watoto wetu mila na tamaduni zetu nzuri, lakini pia tutengeneze milango wazi waweze kutuambia wanapokuwa na shida, lakini pia waweze kuambia wazazi wao wa kiume wanapohitaji huo msaada, kwa sababu tunapoweka ukimya watoto wetu wanatafuta msaada sehemu nyingine na inawezekana sio salama zaidi.